أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين.
حياك الله فضيلة الشيخ.
فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت، ربكم ورب آبائكم. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسوله النبي الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل القرآن في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Lailatul قدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام سلام هي حتى مطلع الفجر. نحمده ونشكره جل في علاه ونتوب إليه بأمره، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صلوات الله وسلامه على النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala leo hii kutukutanisha tena katika nyumba yake hii takatifu, tena tukiwa tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahu subhanahu wa ta'ala ameufanya mwezi huu wa Ramadhan kwamba ni maalum kwa ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ijapokuwa wapo mitume waliotaka nao wawe ndiyo katika mwezi huu, lakini Allah aliwakatalia akamwambia bal li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi wenye fadhila. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaugawa huu mwezi makumi matatu. Kumi la mwanzo ni kumi la rehma, tumeshalipita hilo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe rehma zake. Kumi la pili ni kumi la maghfira, ambayo ndio tunalimaliza siku mbili tatu. Baada ya siku mbili tunamaliza kumi hilo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe maghfira yake. Lakini kumi la tatu, ndugu yangu katika iman, ni kumi la itqu minan nar, kumi la kuachwa waja huru na moto. Ndiyo kumi ambalo tunaliingia muda mchache kutoka sasa. Ndugu yangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fadhila mbalimbali katika mwezi wa Ramadhan. Allah anasema katika Qur'an, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin, hakika sisi tumeteremsha hii Qur'an katika usiku uliobarikiwa. Wama hiya lailatul mubaraka, ni upi usiku uliobarikiwa? Lailatul mubaraka hiya lailatul qadr, ndiyo usiku huo wenye cheo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha hii Qur'an. Ndugu yangu katika imani, usiku huu, usiku una fadhila. Usiku huu ni usiku uliokuwa bora. Usiku huu wa Lailatul Qadr ni usiku ambao wenye neema na baraka mbalimbali. Lau watu wangalijua fadhila zake, ndugu yangu katika imani, basi hakuna hata mmoja angeacha kufanya jitihada ili audiriki usiku huo. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'an katika usiku wenye cheo. Kwenye suratu Dukhani ndio tumeambiwa fi lailatin mubaraka, tumeteremsha Qur'an katika usiku huo. Allah anasema wama adraka ma lailatul qadr, ni nini hiyo lailatul qadr? Jambo gani litakujulisha hiyo lailatul qadr ni nini? Allah anasema lailatul qadr khairun min alf shahr, usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu yangu katika imani, makusudio yake hapa lailatul qadr khairun min alf shahr, matendo yanayotendwa katika usiku huu wa Lailatul Qadr ni bora zaidi kuliko matendo yanayotendwa miezi 1000 isiyokuwa katika mwezi wa Ramadhan katika siku hii ya Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika imani, wallahi ni neema kubwa, ni neema iliyokuwa kubwa juu ya usiku huu. Tujitahidi sana kuudiriki usiku huu. Ndugu yangu katika imani, usiku huu umefananishwa au umetiwa baraka ni kama kwamba mtu anafanya matendo kwa muda wa miaka 83 na miezi 4, kwa sababu ukiangalia alfu shahr, miezi 1000 ni sawa na miaka 83 pamoja na miezi 4. Kwa hiyo anapata mtu malipo hayo kwa kutekeleza ibada katika usiku huo tu wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa ugeni huu, kwa utukufu wa Lailatul Qadr, usiku huu Allah analeta ugeni maalum. Allah analeta ugeni maalum, ugeni ambao hauji kwa mwaka isipokuwa mara moja tu. Tena ugeni huo unakuja katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Jibril alayhi salam, huyo alikuwa akimpelekea wahai Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akija mara kwa mara kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ikram na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah akamuonesha Jibril katika umbile lake ambalo kaumbwa, na hakuna mtume yoyote ambaye kamuona Jibril katika umbile lake isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haikuwa rahisi rahisi tu kwa mtume kumuona, bali mtume alifanyishwa mazoezi akiwa usiku akimjia kwamba atakuja huyu, usihofu, yuko hivi. Alikuwa ndiyo namna hiyo. Jibril alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakoma kuja huku ardhini, akakoma kuja huku duniani kwa sababu anayemjia hayupo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia siku maalum, anateremka katika kila mwaka. Tena ujio huo haji yeye peke yake, anakuja na kundi la malaika katika usiku huu. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, katika usiku huo wa Lailatul Qadr huteremka malaika akiwemo na Roho Mtakatifu ndani yake. Allah hapa ametumia khas baada al-aam, kwa sababu aliposema tanazzalu almalaika, Jibril yeye ni malaika vile vile, lakini akamhusisha maalum waruhu fiha, na Roho Mtakatifu ndani yake. Hii ndio sawa sawa na kusema kwamba leo utakuja ugeni kutoka nchi ya Marekani, lakini akiwemo na rais wa Marekani. Utakuja ugeni kutoka Marekani akiwemo na rais wa Marekani. Ungesema tu utakuja ugeni kutoka Marekani na rais naye ni Marekani, lakini akiwemo na rais katika ugeni huo, bimaana khasu baada al-am, amehusishwa maalum yeye kwa kutajwa baada ya kuja ile kwa umumi ya malaika wote. Ndugu yangu katika imani, tanazalul malaika, wanateremka malaika katika usiku huo, waruhu fiha, akiwemo na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, akiwemo Roho Mtakatifu Jibril alayhi salam, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, wanapewa idhni, nendeni, nendeni ulimwenguni, min kulli amrin, katika kila jambo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, usiku huo ni amani kabisa mpaka machomozo ya alfajiri. Ndugu yangu katika iman, hebu tujiulize, mimi na wewe, lini tunataka zaidi ya fadhila na baraka za usiku huu? Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma na kumwambia Jibrilu alayhi salam, ya Jibril, ewe Jibril, shuka ardhini katika usiku huu kwa utukufu wa usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika iman, wallahi man adraka hadhihi al-laila faqad fa'ala umuran jamila, mwenye kudiriki usiku huu akiwa anafanya ibada, basi amefanya mambo mazuri kabisa. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yaamuru Jibril alayhi salam, anamwamrisha Jibril ateremke huku ulimwenguni, wamahu kabkaba min almalaika, akiwa na kundi la malaika, sio peke yake, anakuja Jibril na kundi la malaika. Kwa hiyo huo ni ugeni maalum kabisa, ndugu yangu katika imani. Anakuja Jibril na malaika, wamahum qad akhadhu allawa'u al-ahdar, wamechukua bendera ya kijani, wanakwenda nayo ile bendera mpaka kwenye Kaaba, wanaitundika pale. Ndugu yangu katika imani, bendera hiyo inatundikwa pale. Yaamuru Jibrilu alayhi salam, Jibril atawaamrisha wale malaika akiwaambia, ud'uuhu, muombeni dua kila yule ambaye aliyejikita katika ibada muda huu, ibada ya aina yoyote, ikiwa ni ibada ya sala, ikiwa ni ibada ya kuleta istighfar, ikiwa ni ibada ya kusoma Qur'an, ikiwa ni ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaamrishwa malaika, waombeeni dua hao, wapeeni mikono, itikieni amin kwa zile dua wanazoomba katika usiku huu. Ndugu yangu katika iman, Allahu subhanahu wa ta'ala kwa sharaf na taadhim ya usiku huu akaudiriki umma huu kuupa baraka nyingi. Nyimati zilizopita zilikuwa zinaishi umri mkubwa kabisa. Nabii Nuhu alayhi salam ameishi miaka 1000 ukitoa 50, miaka 950 amepata Nabii Nuhu. Hiyo ni ya kulingania dawa tu.
Na miaka mingine vile vile aliendelea, lakini umma huu umri wake ni mdogo. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaileta hii Ramadhan, akatupa huu usiku wa Lailatul Qadr, ili matendo tunayoyatenda katika usiku huu iwe ni sawa na matendo yaliyotendwa katika miaka 83, ambapo wengine wala hatufiki umri huo. Ndugu yangu katika imani, malaika watawaombea dua, watawatakia istighfar kila yule ambaye aliyejihusisha na ibada katika usiku huo. Sio kila mtu tu, maana wapo wengine usiku huo huo watakuwa wao wanashughulika na mambo ya kidunia, wanaangalia ma TV, lakini yule ambaye atakayejitutumua kwa ajili ya ibada, huyo ndiye atakayepata dua ya malaika katika usiku huo. Ndugu yangu katika imani, itaendelea hii hali. Ndio Allah anasema salamun hiya hatta matla alfajr, ni amani usiku huo mpaka machomozo ya alfajiri. Sasa mara tu inapofika wakati wa alfajiri, yunadi Jibril alayhi salam, Jibril ananadi akisema arrahilu arrahil, haya jamani, kabkabatul malaika, safari sasa, tuondokeni, turejeni tulipotoka, sio maeneo yetu haya, tumekuja kwa sharafu na taadhim tu ya usiku huu, lakini turejeni tulipotoka. Malaika wanamjibu Jibril alayhi salam wakimwambia, ya Jibril, kabla an nantakila, kabla hatujaondoka, madha sana Allahu bihadhihi umma, kafanya nini Allah kwa umma huu? Kabla ya kuondoka tunataka tujue. Ndugu yangu katika imani, Jibril alayhi salam atawajibu, qad nadhara Allahu, Allah amewaangalia hao, waafa anhum, Allahu akbar, na amewasamehe madhambi yao. Tunasamehewa madhambi katika usiku huu wa Lailatul Qadr, lakini na kheri nyingi tunapata Waislamu. Nini tunataka tena kwa Mola wetu? Allah anatupenda. Qad nadhara ilaihim waafa anhum, amewaangalia hao na amewasamehe. Illa al-arba, isipokuwa watu wanne. Ndugu yangu, jiangalie, je, humo katika hawa watu wanne? Je, humo katika hawa watu wanne? Leo hii tumejaa humu msikitini kwa lengo la kutafuta kheri kwa ajili ya Allah, lakini je, hatumo katika sifa za hawa watu wanne? Waman hum, ni kina nani hao ambao hawasamehewi katika huo usiku wa Lailatul Qadr? Jibril akamwambia mtu wa mwanzo, mudminul khamr, yule ambaye mwenye kudumu katika ulevi. Alkhamru ummul khaba'ith, ulevi ni mama wa machafu. Ulevi umeharamishwa kwa kupitia aya tatu. Aya mbili ziliruhusu ulevi, aya moja ikaja ikaharamisha moja kwa moja. Ulipoingia ulevi, Umar bin al-Khattab alichukiwa nao ulevi, wakawa nalewa. Allah anasema yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihima ithmun, waambie kuna madhambi wa manafiu linnas, na kuna manufaa kwa watu, wa ithmuhuma akbaru min nafihima, na madhambi yake madhara yake makubwa kuliko manufaa. Haujaharamishwa ulevi hapa. Ikateremka aya mara moja, sahaba mmoja alisalisha akasoma Suratul Kafirun, la a'budu ma ta'budun, akasema a'budu ma ta'budun, la ile kimaandishi lan nahia, lakini kikazi ni lan nafi, hakuitaja. Akasema a'budu ma ta'budun, naabudia mnavyoabudia. Fanazalat, ikateremka ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, enyi mlioamini msikaribie sala hali ya kuwa mmelewa, hata taalamu ma taqulun, mpaka muyafahamu yale mnayoyasema. Ikawa sasa hapo hawalewi wakati wa sala, baada ya salatul anshai wanalewa mpaka alfajiri imeondoka. Ikaja aya kukataza moja kwa moja, innamal khamru wal maisiru, hakika ulevi na kamari, wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hapo ndugu yangu katika imani, ukaharamishwa moja kwa moja, ulevi ni haramu kabisa kuutumia. Sasa mudminul khamr, mwenye kudumu katika ulevi, huyu yeye hatapata msamaha wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika imani, mtu wa pili, aqul walidain, mwenye kuwaasi asiyewatendea vyema wazee wake wawili. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukuma Mola wako kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Allah. Wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazee wawili. Wazee wawili tuwafanyie wema sana, Wala tusiwakaripie katika maneno. Na Mtume anasema katika hadith, falyamal alaqu, afanye matendo afanyayo yule mwenye kuwaasi wazee wake wawili, afanye matendo mbalimbali, asali, afunge, ahiji, lan yadkhula aljanna, hata ingia peponi qattu. Ndugu yangu, kama unakosa na mzee wako, jitahidi sana muda huu kabla ya kufika siku hii ya Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika imani, mtu wa tatu ni yule ambaye qati'ur rahim, mwenye kukata ukoo wa kike. Allah ametuamrisha tuunge koo zetu, tusikate. Leo hii mtu anaweza akakata ukoo upande wa mama yake, kwa vile mama yake haelewani na ndugu zake, na yeye anakata ukoo. Lakini Mtume anasema alkhalatu bimanzilati ummi, mama mdogo anakaa nafasi ya mama. Tusikate ukoo ndugu yangu katika imani. Akiwa hayupo mama, tujue ndugu zake mama ndio nafasi ya mama. Tuwajali mabibi zetu, tuwajali ndugu zake mama, tusikate ukoo, tutaingia katika mabalaa yaliyokuwa makubwa. Lakini mtu wa tatu kabisa, na huyu wingi wetu humu msikitini tunakuwa tunaingia kwa mtu huyu. Ni nani huyo? Aswarimu. Aswarim au almushakhinu, ni yule mtu mgomvi ambaye yeye anapenda kugombana na wenziwe, hasemeshani na ndugu yake, hasemeshani na jirani yake, hasemeshani na mtu yoyote yule, anakuwa ana tabia hiyo ya kutosemeshana na mwenziwe. Mtume anasema swalla sallam, mmoja wenu la yahillu lirajulin, si halali kwa mtu an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake, fauqa thalatha layal, zaidi ya siku tatu, yaltaqiyan, wanakutana, fayaridhu hadha wa ya'ridhu hadha, huyu anampuuza mwenzio akimuona na huyu anampuuza mwenzio akimuona. Wa khairuhuma, na mbora kati ya hao, man yabdaa bisalam, yule ambaye atakayeanza kumsalimia mwenziwe. Ndugu yangu katika imani, swala hili limekithiri katika jamii yetu ya Kiislamu, haswa wanawake wanapenda kununiana, wasisemeshane. Jirani kwa jirani hamsemeshi mwenziwe, ndugu yake katika familia hamsemeshi, lakini wapo hata wazee wao waliowazaa wanawake hawawasemeshi. Wallahi ndugu yangu, huu ni mtihani sana. Wallahi huu ni mtihani sana. Tusifike huko Waislamu tukakosa fadhila za Lailatul Qadr. Mtume sallam ametuhimiza juu ya kuwafanyia wema majirani. Anasema ma zala Allahu yusini anil jari, hakuacha kuwa Allah akinihusia mimi kuhusu kumfanyia wema jirani, hatta dhanantu annahu sayurath, mpaka nikazani huyu jirani atakuwa ni mwenye kurithi huyu, kwa hivi nilivyohimizwa. Ndugu yangu katika imani, kwa hiyo watu hawa wanne hawatapata msamaha wa siku hiyo. Baada ya kutajiwa hayo, malaika hao wataondoka. Salamun hiya hatta matla'il fajr, tena wakati wa alfajr wanarejea huko, hali ya kuwa waliojitahidi kufanya wema usiku ule wamepata baraka. Allah tujalie tupate baraka hizo ndugu zangu insha Allah. Lakini tunatahadharishana wale ambao wasiofanya jitihada, waache wajitahidi katika kumi hili la mwisho la Ramadhani. Huwezi jua utafika mwakani au hufiki. Hapa ndio pa kuvuna, hapa hapa ndugu yangu, pashike hapo hapo kwa muda huu uliokuwa nao. Wannasu fi ru'yatihi mutafawitun. Tufahamu Islam kwamba katika kule kuudiriki huu usiku kuona watu wanatofautiana. Faminhum, miongoni mwao, man yara mithla nuri yanzilu minas samaa, wapo miongoni mwa watu wanaoona kwa usiku huu mfano wa nuru inateremka mbinguni. Wengine wanaona katika mbingu ala ajaibillah, maajabu ya Allah akiangalia wanaona. Wa minhum man la yara shay, na wapo wengine hawaoni chochote hawa. Sasa je, asiyepata ishara au dalili ndiyo hajaona yeye au hajaidiriki? La, yoyote yule atakayejitahidi katika kumi la mwisho toka mwezi 21 mpaka mwezi 30 au mwezi 29, basi huyo ameidiriki hii Lailatul Qadr, ijapokuwa hajapata ishara au hajaona kitu chochote. Mtume sallam anasema iltamisuha, itafuteni hii Lailatul Qadr fi ashril awakhir, katika kumi la mwisho, katika siku za witri witri, mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27, mwezi 29. Itafuteni huko Lailatul Qadr. Tuitafute vipi? Kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Ndugu yangu katika imani, Imepokewa bwana mmoja akiitwa Yazid anasema, raaitu fi umri, mimi nimeona katika umri wangu Lailatul Qadr, huu usiku wa wenye cheo, marratain, mara mbili mimi nimeudiriki huu umri. Wahiya taqau, nao usiku huo unatuka fi 27, mwezi 27. Yeye anasema hivi, lakini Ibnu Abbas na Ubay bin Kabi wao wanasema Lailatul Qadr ni mwezi 27. Lakini ala kulli hal ni kujitahidi katika kumi hili toka mwezi 21 mpaka mwezi 30. Ndugu yangu katika imani, jitahidi sana sana usikose katika kumi hili. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikaa i'tikaf katika kumi la mwisho ili kupata fadhila na kuudiriki usiku huu. Kwa hiyo yoyote yule atakayekaa i'tikafu akafanya ibada ameudiriki usiku huu wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika imani, jaa min babil fadail, yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, man qama Lailatul Qadri, yule ambaye mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadr kwa ibada, imanan, tena akiwa na imani kabisa kwa Mola wake, wahtisaban, na kutaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa kweli Waislamu tuna madhambi mingi, tuliokuwemo humo msikitini tuna madhambi mingi mno, na waliokuwemo nje ya msikiti wana madhambi mingi mno. Kwa hiyo je, hatuhitaji kusamehewa madhambi yetu? Tunahitaji, na msamehevu mwenye kusamehe ndo ameshatangaza izni hiyo. Mwenye kusimama usiku huo kwa imani na kutaraji malipo, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Allahumma ighfir lana dhunubana. Ndugu yangu katika imani, usiku huu sio usiku wa masahara kabisa, sio usiku wa kufanyia mchezo. Allah kauficha, haujulikani, lakini usiku huu ni wenye baraka kubwa. Ndugu yangu katika imani, usithubutu katika kumi la Ramadhani la mwisho wewe ukawa bado hujazindukana akili yako. Tanabbah, zindukana Muislamu. Hadhihi al-ayami al-fadail, haya ni masiku ya fadhila kabisa. Jitahidi sana kufanya ibada. Acha kuangalia television usiku katika nyakati hizi kumi hili la mwisho. Acha kucheza karata, acha kucheza mabao, acha kufanya mambo yaliyokuwa hayana maana katika kumi hili la mwisho. Jipinde, mwelekee Mola wako. Mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akikithirisha ibada, akisimama sana usiku, haswa katika mwezi wa Ramadhani katika kumi la mwisho. Mama Aisha radhiallahu anha mara moja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa kweli mimi unanishangaza kweli. Alaisa Allahu qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwani wewe si ushasamehewa madhambi yako yote uliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri, tena yaliyopita nyuma na utakayoyafanya mbele? Limaza, kwa nini unasimama kisimamo kirefu, unajitaabisha? Ya Rasulullah, si ukae tu upumzike? Mtume anamjibu Mama Aisha, ya Aisha, afala akuna abdan shakura, je, mja hawi na shukurani? Nafanya haya shukuru lillahi taala, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala. Ndugu yangu katika imani, tujitahidi sana, tujitahidi zaidi ya sana katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Mama Aisha anamuuliza Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, ikitokea nimeudiriki huu usiku wa Lailatul Qadr nifanye nini? Anamfundisha dua nzuri ya kusoma, na sisi vile vile tuisome dua hii katika kumi hili la mwisho sana. Anamwambia, ya Aisha, sema maneno haya, Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema maneno haya ya Aisha utakapodiriki usiku huo wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika iman, insha Allahu taala tujitahidini sana kutafuta usiku huu. Ikiwa tumelala basi tuzindukane. In kunta naim, ikiwa wewe umelala, aduuka la yanam, adui wako halali. Ni nani adui yako wewe Muislamu?
Adui wako ni Iblis laanatullahi alaihi. Sasa hivi wamefungwa, lakini mara tu baada ya kumaliza hii Ramadhan anaweka kikao kilichokuwa kikubwa, anaambia qad raaitum ma fu'ilu bihim, mumeona kwa yale waliofanyiwa hawa umma. Sasa nataka kuanzia hii leo litoke kundi kila mmoja limrejeshe kule kule, wapate hawa ubaya. Ndio malaika hapo huwazayini watu tena, watu wakaenda kufanya zinaa, wakafanya yasiyofanywa, wakapiga ngoma katika siku zaidi, wakacheza kamari, wanawake wakavaa uchi, wanawake wakavaa uchi, wanawake wakavaa uchi. Ninakariri maneno haya kwa sababu wanawake wamekithirisha kuvaa uchi, wala hawachukuliwi hatua yoyote. Mtume ametufahamisha jinsi gani wanawake wavae kwa siku moja tu ile, basi wanaharibu swaumu zao kwa kufanya maasi na kuvaa vivazi ambavyo havistahili. Tutaandaa mada maalum kuhusiana na hii Eid al-Fitri na jinsi ya wanawake wanavyopoteza haiba ya mwezi wa Ramadhan, wanavyopoteza fadhila walizozipata katika mwezi wa Ramadhan. Lakini tujitahidini sana Waislamu katika kumi hili la mwisho, asibakie mmoja wetu. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume linapoingia kumi la mwisho la Ramadhan, shadda mizarahu, yashuddu mizarahu, akikaza shuka lake. Hii ni kinaya kwamba ijtihad, anafunga lile shuka lake. Wayaqumu lailuha au lailahu, na anasimama ule usiku wake. Wastaiqadha ahlahu, na anaamsha wake zake, watu wake. Kwa hiyo baba nyumbani, wanaume ndio tumo humu, si ndio masulun kwa hawa kina mama. Tuhakikishe katika kumi hili tunawaamsha wake zetu, tunawaamsha vijana wetu, na wao wafanye ibada, kwa sababu wanawake wengi wamelala katika mfumo wa ibada, wanafikiri kwamba ibada ni kwa wanaume tu. Kwa hiyo tunawaamsha katika kumi hili na wao wafanye ibada, tupate fadhila hizi kwa pamoja. Mtume ndio alikuwa kama hivyo. Mtume ndio kigezo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye ataidiriki hii siku au usiku huu wa Lailatul Qadr, lakini Allah hakutuashiria muda gani unaanza huu usiku, kwamba ni saa 7 au saa 8. Bimaana usiku, kwa kuanza usiku ndio wakati huo wewe fanya ibada. Mara tu baada tunapofutari, inapopita magharibi pale tukiswali salatul isha, tayari hapo tumeingia katika usiku. Kwa hiyo anza kujipinda wakati huo. Ndio Allah anasema man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba, mwenye kusimama mwezi wa Ramadhan kwa iman na kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Na kule inakuja man qama Lailatul Qadr. Kwa hiyo kile kisimamo cha tarawehe muda ule, kisimamo cha swala za usiku, lakini qira'atul Qur'an fi layl na ibada nyingine mbalimbali zitakazotendwa katika usiku huo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kulipa kheri na kuwapa watu kheri kwa kupitia usiku huu. Ndugu yangu, ninamalizia kwa kusema Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Tafsiri ya aya hii, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. La, sio maana hiyo. Maana yake al-amalu alladhi umila fi Lailatul Qadri, matendo yanayofanywa katika masiku mengine yasiyokuwa hii Lailatul Qadr, kutokana na ubora wake ni sawasawa umefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na miezi 4 kwa usiku mmoja tu. Kupitisha usiku mmoja ni sawasawa umefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na miezi 4. Insha Allah. Ndugu yangu katika imani, tujitahidini sana. Natoa angalizo, mimi na wewe tujitahidini sote, tunahitaji kwa Mola wetu. Allah ametuwekea fadhail mbalimbali, tunataka nini tena Waislamu? Leo hii fadhila kama hizi maswahaba hawakufanya mchezo, sie bado tunacheza cheza, hatujui fadhila zake. Waislamu tutakuja kujuta yaumul qiyama. Nabii Musa alayhi salam, yeye alitamani awemo Ramadhani hii, ndio akawa anazungumza na Mola wake akamwambia, ya Rabbi, hal akramta ahadan, je, umemkirimu yoyote yule? Mithla ma karramtani, mfano wa ikramu yangu mie. Ikram gani kakarimiwa? Kana yatakallam ma'a Allah, Akizungumza na Allah bighairi wasita, hakuna mtu wa katikati, hakuna Jibril, hakuna malaika. Maneno ya Nabii Musa alayhi salam yanatoka kwa Allah, na maneno ya Allah anasikia Nabii Musa alayhi salam. Kajifagharisha, kajiona yeye ndio yeye, hakuna aliyepewa zaidi ya ikramu hiyo. Msikilize Allah anamjibu nini? Anambia, ya Musa, sataati umma, tambua utakuja umma akhiri zaman, zama za mwisho, umma huo tasumu Ramadhan, unafunga Ramadhan, watughfaru lahum dhunuba, na unasamehewa madhambi. Lakini nataka utambue Musa, fa inna baini wa bainaka, mimi na wewe ijapokuwa tunazungumza hivi kwa maneno, sab'una alafi hijabin, kuna mapazia 70,000 ndio mpaka unifikie mimi huku ya Musa. Lakini umma huu wa Muhammadin, umma huu ambao utafaradhishiwa Ramadhan, itakuwa pale ambapo wanaftari umma huu na yakunjua mapazia yote yale 70,000, linabakia pazia moja. Kwa hiyo ukaribu wangu na wao umma huu uko karibu zaidi. Tumeona neema ya Islamu hii Allah alivyotupa. Ukaribu wangu na wao uko zaidi kuliko hata ukaribu wako. Nabii Musa anambia, ya Rabbi, basi naomba unijalie mimi niwemo humo, faj'al ummati ya Rabbi, nijalie uwe umma wangu. Anambia la, bal Ahmad, huu ni kwa umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, zindukana juu ya jambo hili, jitahidi sana kufanya ibada. Tumwombe Allah inshallah atuoneshe usiku wa Lailatul Qadr. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika usiku wa Lailatul Qadr. Tumwombe Allah atupe msamaha katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Allahumma ighfir lana dhunubana wa taqabbal minna salatana wa siyamana waj'alna min ibadika salihin ولا تحزنا يوم القيامة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أرنا ليلة القدر، اللهم أرنا ليلة القدر، اللهم أرنا ليلة القدر، واعطنا، اللهم اعطنا فضائلها وأنت على كل شيء قدير يا ذو الجلال والإكرام. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم جميعا.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.